Na maana yule bwana hajui chochote.
Hajui.
Kweli?
Ndio.
Wewe sema ndio hajui. Kwa sababu upande wangu mimi najitahidi sana kuficha ili asijue chochote. Lakini wewe ndio na wasiwasi na wewe.
Hawezi kujua, mimi nipo makini.
Wewe sema tu mimi nipo makini.
Sasa ungekuwa shajua tu kama sasa.
Haya. Na siku akija kujua itakuwaje?
Hapo ndo sielewi sasa itakuwaje.
Hapo sasa ndio inabidi tujipange kwa hilo. Siku ndo yule bwana kajua kwamba huo mzigo sio wa kwake, wa kwangu mimi hapa rafiki yake. Yaani hapo ndo tujue tutafanyaje.
Sasa hapo ndo unaambia sasa hiyo siku utafanyaje?
Hapa nawaza. Nawaza. Simu yako inaita.
Mume wangu anapiga. Mungu wangu. Sijui asharudi nyumbani.
Wewe. Kwa hujamwambia chochote?
Mungu nikati kwanza hii simu nizime kabisa sije kaniletea matatizo.
Unaizima tena?
Ndio, usipatikane.
Sawa basi fanya uhai.
Yaani hapa moja kwa moja kama yupo nyumbani hajanikuta, ataenda moja kwa moja kwa mama mdogo. Kwa hiyo inabidi hapa nitoke hapa niende kwa mama mdogo. Ni kama ikiwa ananitafuta nikute nipo kwa mama mdogo.
Ulimwambia mama mdogo wako?
Sijamwambia.
Aya, wahi sasa.
Mimi nenda hivyo hivyo.
Taratibu basi na wewe.
Ode. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Ha, kaka.
Ah, dada vipi hali?
Salama, mbona hai hai tena?
Ah, bwana wewe acha tu.
Wewe mchukulia nani kile?
Ah, hapana hapana, mimi sio mkaaji hapa.
Eh.
Nimekuja kumuulizia mke wangu vipi amefika leo hapa?
Hapana, sijamuona.
Unajua nampigia hata simu yake simpati kabisa. Na wala sijui ana shida gani.
Ina maana katoka nyumbani bila kuaga?
Nakwambiaje? Yaani mimi nitoka nyumbani nilimwacha asubuhi. Lakini sasa hivi narudi sijamkuta na kila nikipiga simu yake simpati kabisa.
Sasa unaondokaje bila kuaga? Eh? Mbona jamani mnatutia mapresha? Je, ulienda huko kwa mamake mdogo umejaribu kumpigia kweli ukamuulizia?
Ah, sasa hapo ndo umenipa wazo. Ngoja mimi niende kwa mama kidogo nikamwangalie kwanza. Inawezekana ipo kule.
Sasa hebu nikuulize kwanza. Yule mtu unamwona hali yake ndio ile. Kwa nini unamwacha anakuwa huru kama hivyo? Unamwacha tu anazurura peke yake.
Mimi wakati natoka nyumbani nilimwacha nyumbani asubuhi. Sasa ninarudi nyumbani sijamkuta. Na nikipiga simu yake hapatikani, wala sijajua na shida gani.
Malumbano. Unajua mjamzito akishiba ujauzito tu, familia mzima wote mnakuwa wajawazito. Hebu nenda kamwangalie.
Basi sawa.
Nenda kacheze.
Sawa, basi ngoja nikamwangalia kwa mama mdogo.
Haya.
Ah, basi sawa baadaye.
Haya.
Ah.
Utanijulisha basi.
Haina shida.
Haya.
Ah.
Ah, jamani. Unajua tu ukishiba mimba, familia mzima tunashiba mimba. Ah.
Ehe. Kwema utokako mwanangu?
Kwema mama, shikamoo.
Marahaba za uzima.
Salama mama, za kwako?
Safi, naona sasa hivi kunijia sio kawaida yako kunijia sasa hivi.
Ah, kawaida mama. Kwani upendi mimi nikija huku kusalimia?
Unanipigiaga simu mama, upo nyumbani? Eh. Au umetoka wapi kwanza?
Salama. Nimetoka kwa Fote mama.
Umetoka kwa Fote mama. Siku zote unanipigiaga simu. Ukitoka kwako mama naenda kwa Fote. Mume wangu akikupigia ujue cha kumjibu. Haya leo umetoka mguu mosi mguu pili hadi kwa Fote. Mimi ningemjibu nini kwa mfano kanipigia simu na mjibu nini au amekuja huko alikotoka mimi namwambia nini?
Lakini ma,
Si lakini ma hivi kwanza wewe nataka nikuulize kitu kimoja. Kila siku kwa Fote, kila siku kwa Fote. Huyo Fote amekupa nini? Au unafuata nini kwa Fote?
ananipa pesa mama.
Kwa hiyo kwa Fote unafuata pesa.
Ndio.
Kwa mumeo unafuata nini?
Lakini bahati mbaya akanipa ujauzito.
Bahati mbaya akanipa ujauzito.
Yaani mama unalalamika sana utazani hujui kinachoendelea.
Sio nalalamika, jua hivyo. Je, ungekuwa wewe uwe mimi alafu mimi niwe wewe. Hivi wewe mbona unataka kunipa kitendawili ambacho nitashindwa kukitegua mwisho wa siku? Hey. Haki ya Mungu.
Mtu na mwanawe.
Karibu baba.
Asante sana mama.
Karibu.
Safi mama, shikamoo.
Karibu. Mara habari za utokako?
Tunamshukuru Mungu si za hapa.
Nzuri kabisa.
Naona mpo wenyewe mnapiga story.
Niko nimelala zangu huko ndani sasa hivi nendo antia mguu anakuja kuniamsha hapa, ndio nimetoka hapa tumekaa sasa hivi.
Mke wangu vipi? Mbona nakupigia simu yako patikani? Na hapa nimetoka kule kwa dada lakini ameniambia hujafika kabisa leo. Shida nini?
Simu yangu imezima chaji mume wangu.
Oh. Basi sawa. Mimi mdogo sio mkaaji. Nilikuja kumpitia mke wangu tuelekee nyumbani.
Karibu kwa umekuja kwangu kumfuata mkeo. Ila mkeo kwangu huji.
Amna, usijali mama, si unajua hapa nyumbani. Siku yote nitakuja wala usijali.
Karibu.
Asante sana. Twende mke wangu.
Nataka kukufuata, nenda.
Basi poa mama, baadaye.
Haya. Niendelee na shughuli zangu.
Haya mama. Ubaki salama.
Haya, karibuni tena.
Asante sana.
Haya.
Nezia. Baba, kaa chini kwanza. Kaa chini. Nezia mdogo wangu.
Be dada.
Mbona ili wiki yote wewe ni wa kulalalala tu, usingizi, kazi za humu ndani hazifanyiki? Shida ni nini katika mwili wako?
Mbona niko sawa dada?
Unanibishia mimi, unajua mimi na akili kukushinda wewe. Na mimi ni mtu mzima. Kitu gani unachonificha?
Niko sawa.
Wewe utakuwa mjamzito, ila tu unanificha. Na kwa nini unanificha na wakati mimi ni dadako? Sina kuuliza.
Kweli dada, nina mimba.
Kwa hiyo kama una mimba ulishindwaje kuniambia? Ah, niambie mwenye mimba hiyo ni nani? Sina kuuliza mwenye mimba ni nani?